Yaani ngoma mimi mwenyewe nilikuwa natarajia kana kwamba nitakapokuwa kule sitasikia ngoma yote ya kibongo, lakini da, Harmonize kaenda sana.
Bwana.
Harmonize kaenda sana. Ni tu ni kila sehemu nilikuwa nikienda. Nimeenda Foshani sehemu moja hivi wanauza masofa, vitanda, kila kitu. Ile sehemu nilikuta zinapigwa nyimbo za Harmonize kwa sababu zina yani test, wanavyo test music za kwenye vitanda. Wanatestia nyimbo za Harmonize kwa sababu wengi wanaoenda kule Foshani mara nyingi ni Watanzania.
Okay.
So ukiangalia ngoma kali watu wanachapa me too.
Eh bwana.
Umesogea mara single again. Kwa nikasema basi Harmonize huko aji.
Sasa.
Akati huko ndo katawala. Mimi Wasafi sijawasikia kabisa kule.
Acha bwana.
Kabisa.
China.
Sijasikia ngoma hata moja ya Wasafi.
China.
Sijasikia hata ngoma hii. Na nimekaa mwezi huu.
Eh
Imagine siku 30 unazunguka kila eneo usikii ngoma ya Wasafi.
bwana.
Yaani mimi nimeshangaa. Lakini
Unataka kuniambia Taita China Harmonize anaweza akapiga show na akajaza?
anajaza kijiji. Yaani ni kijiji, anaokota kijiji chote. Chote cha pale China anaokota. Kwanza akishuka tu pale airport. Anaweza mwenyewe akasema da, hapa kwa nini nimechelewa kuja? Unajua Harmonize ndio msanii ambaye hajaenda China nafikiri toka ameanza muziki wake. Kwa China wanamtaka sana, alafu ni msanii ambaye kila sehemu ukienda wanamuulizia. Yaani mimi mwenyewe nauliza, wewe kwani unakaa karibu na Harmonize hivi na hivi? Yaani watu hawaamini, naambia no, ni kaka yangu sasa nitakaa naye vipi? Na maana tukae hapa na pale. Yeah, iko hivyo.
Sawa sawa. Umesema ngoma zingine hazisikiki na nini. Tosha kusema kwamba Harmonize Viingereza vinamsaidia kupenetrate nchi za nje.
Yeah, Kiingereza sana, Kiingereza sana, Kiingereza kinambeba sana. Kinambeba, nafikiri huo mwendo unaenda nao ni mzuri sana. Kwa endelee hivyo hivyo. Kiingereza kinambeba sana kwa sababu ashavuka worldwide. Nimeenda kwa sababu mimi ndege na uoga napenda kupanda ndege za kuunganisha. Nimeenda Doha, nimemsikia Harmonize pale. Yes. Nilifikia mara ya kwanza wapi? Alibaba pale, nilimsikia Harmonize. Kwa ina maana ni Kiingereza ambacho kinambeba. Watu wanapiga ngoma zake hata za, lakini kwa sababu tu ya Kiingereza.
Sawa sawa.
Kiingereza kinambeba. Kiswahili unajua saizi dunia imebadilika. Watoto wengi wanasomesha watoto wao international.
Sure.
Kwa Kiingereza ni vingi. Kwa mtu ukimwambia Kiingereza akakisikia vizuri, anaondoka na simuona mimi tu ilivyoenda. Yaani ndo msanii ambaye pekee akitoa ngoma ya Kiingereza hit inashika namba moja. Nitajie msanii wako wewe ambaye amewahi kutoa nyimbo ya Kiingereza namba moja Tanzania hii ikawa hit.
Imekaa hit.
Hata isipokuwa hit, nitajie ngoma ya Kiingereza ukiacha na Harmonize kushika namba moja ni msanii gani?
Sawa sawa.
Ukinitajia hapo nakubali.
Haya bwana. Post yako ya mwisho Instagram umeposti tumemwandikia sana Kajala. Na pale juu pale kuna ule wimbo wa kama sikosei sijui msalaba nitaubeba, yes nitaubeba ile.
Nitaubeba, yani nitaubeba, nitaubeba.
Na ile Harmonize kumbe alikuwa akimtungia sana Kajala kwenye mistari yake.
Wewe unaona. Watu wengi wanaona, unajua vitu vingine sio mpaka yani uambiwe, ila wewe mwenyewe unaona. Ukianza kusikiza ngoma ya kwanza, ya pili, ya Kajala ya tatu, una zote ni ngoma hit. Kwa sababu hata kama mimi nikisema nikutajie ngoma tano alizoimbiwa Kajala, zote ni hit.
Sahihi. Na last time walikutana mita ya uwanjani pale City Slide kule, wakakumbatiana na nini, moment zikawa trending sana nchini.
Mpilani. Kwa Mombe zinakuwa trend kwa sababu ujue mapenzi ya kweli waga hayajifichi, yani hata ukimbilie wapi. Yani watu kama mnapendana mnapendana. Hata kama kuna kizingiti chochote, kama mnapendana mnapendana.
Bwana.
Love is love, unajua.
Sasa pengine amewaibia siri kwamba atafanya nini kwa Kajala, kwa sababu kuna interview alifanya akasema sawa, mimi na inawezekana hata tusirudiane, kila mtu abaki maisha yake, lakini kuna jambo ambalo nitakuja kufanya kwa Kajala. Natishika hapo.
Harmonize ni tajiri, nawapa siri, nataka kumnunulia ndege.
Taita. Subiri kwanza, Taita, subiri kwanza. Anaitwa Taita. Bwana, karibu Tanzania mzee wangu.